وأن محمدا عبده ورسوله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وأن يفتح لنا فتوح العارفين. اللهم آمين. Leo tunaanzia kwenye maneno ya mmoja katika ulama wa Kishia, mmoja katika ulama ambaye anaitwa Al-Khui, anaitwa Al-Khui. Ikiwa ni mwendelezo wa maneno yao wakiamini ya kuwa asiyeamini uongozi wa Ali ibn Abi Talib basi huyo ni kafiri. Yani unatakiwa kuamini ya kuwa Ali ndiye aliyetakiwa kuwa khalifa baada ya Mtume, ila tu alidhulumiwa. Watakiwa kuliamini hilo. Kwa hiyo usipoliamini basi wewe ni kafiri. Anasema Al-Khui, la shubhata fi kufrihim, hakuna shubha kuhusu ukafiri wao, hakuna shubha kuhusu ukafiri wao. Yani anakusudia nani huyo? Al-Khui al-mukhalifina, anawakusudia wale mukhalifina waliokwenda kinyume na mashia, ambao ni watu gani? Watu wa sunna. Hakuna shubha, hakuna mjadala kuhusu ukafiri wao. Mashia wote wanakubaliana kuwa watu hawa wenye sifa hizi ambazo zitatajwa huku mbele basi ni makafiri. Lianna inkara alwilaya, kwa sababu kupinga wali uongozi wa Ali wal aimma, na uongozi wa nani? Wa maimamu. Hatta liwahidin minhum, hata mmoja katika wao. Hatta liwahidin minhum, hata mmoja katika wao ukimpinga basi wewe hakuna shubha kwamba ni kafiri, yani hatuna shaka na ukafiri wako. Wali'tiqada, na kuitakidi, bikhilafati ghairihim, ukhalifa wa wengineo wasiokuwa wale maimamu, na kuitakidi wali'tiqada, na kuitakidi bikhilafati, kwa ukhalifa ghairihim, wa wasiokuwa wale maimamu 12. Basi yule atakayetakidi ukhalifa wa wasiokuwa maimamu 12 hakuna shubha kwamba huyo ni kafiri, hakuna shubha. Atakayetakidi kwamba Abubakari ni khalifa, Ali ni nani, Uthman, Umar, ukiacha Ali ukasema Muawiya, Yazid na wengineo, ukasema hawa ni makhalifa, ukawaacha hawa maimamu 12, basi wewe hakuna shaka kwamba wewe ni kafiri kwa maneno yao. Kwa maana hapa makafiri wa kwanza watakuwa ni maswahaba, kwa sababu wao si ndio wa kwanza kumweka Abubakari kwa ndio nani, ndio kiongozi, ndio khalifa baada ya Mtume. Hata Ali mwenyewe alikubali, licha baadhi ya riwaya sema labda alichelewa chelewa kidogo, lakini alikubali. Sasa kama alikubali, manake naye nani? Naye ni kafiri pia. Wa bil aqaidi alkhurafiyya, na itikadi za kikhurafi. Itikadi za nini? Za kikhurafi.
Tukisema maghurafi, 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 maghurafi tukusudia au masufi. Itikadi za kighurafi ni itikadi zile za kimila, fikra za watu, ndio maana ya ughurafi. Yaani watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wanaamini kwamba haya ni sehemu katika dini. Huo ni ughurafi. Kwa hiyo asema yule atakayepinga uwali, inkara alwilaya wal aimma, kupinga uongozi wa Ali na maimamu, hata liwahidin minhu, licha hata ukimpinga mmoja tu, waliitiqada, na ukaitakidi bikhilafati ghairihim, kuwa wengine ndio makhalifa kuliko hao, wa bilaqaidi alkhurafia, na mtu akawa na itikadi za kikhurafi, kaljabri, kama vile itikadi ya aljabri. Jabri ni itikadi ya kuamini kwamba lolote unalolifanya basi Allah amekadiria. Yani mtu akiba anasema bwana Allah si amepanga kile hivyo, si Allah bwana. Ukibaka unasema ni Allah bwana. Kwa hiyo shekhe, unapinga kadari, unapinga kadari bwana. Hii inaitwa jabri, maana yake Allah amekulazimisha ukabaki. Kwa hiyo itikadi hii haifai. Wanahu, na mfano wake, yujibu al-kufra, haya tuliyoyataja yujibu, yanapelekea al-kufra, kuingia katika ukafiri, wazandaka, na kuingia katika unafiki, na kuingia katika unafiki. Watadullu alayhi al-akhbar, na zinajulisha juu yake habari. Watadullu, na hujulisha, alaihi, juu ya ukafiri huo wa mtu atakayepinga haya, al-akhbaru, zinajulisha nini? Habari almutawatira, zilizokuja kwa wingi. Ukisikia hadithu mutawatir, ni hadithi iliyopokelewa na watu wengi, watu ambao hawawezi kuafikiana kusema uongo. Hadithi hiyo inaitwa hadithun mutawatir. Yani mfano kuna hadithi katika moja ya hadithi ambazo ni tawatur hadithi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahud. Hii ni hadithi mutawatir. Au hadithi Mtume aliposema man kadhaba alayya mutaammida, hii hadithi mutawatir. Ni mutawatir kivipi? Manake hadithi hii kaipokea huyu, hadithi hii kaipokea huyu, kaipokea huyu, zaidi ya watu 10. Hadithi imepokelewa na zaidi ya watu wangapi? 10. Halafu kila mmoja anaishi mji wake, huyu anaishi Kigoma, huyu anaishi Tanga, huyu anaishi huko Sumbawanga, huyu anaishi Dar es Salaam, huyu anaishi huko. Wote wamepokea hadithi hii. Hiyo hadithi inaitwa ni mutawatir. Nini? Ni mutawatir, yani imepokelewa kwa wingi mno na haijuzu kuikhalifu. Kikhalifu inawezekana ukaingia katika kufuru, kwa sababu wapokezi wake ni wengi, halafu wapo maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu atuambia zimekuja habari ambazo ni mutawatir adh-dhahira, ambazo ziko wazi, fi kufri, zikieleza ukafiri, munkiri wilaya, yule anayepinga nini? Uongozi wa nani? Wa Ali, anayeamini kwamba Ali bwana ndiyo ni khalifa, lakini khalifa wa nne, sio khalifa wangapi? Wa kwanza. Waqala al-Majlisi, anasema al-Majlisi, ittafaqat al-imamiyya, wamekubaliana mashia, ala anna man ankara imamata ahadin, hakika yule mwenye kupinga, ala anna, juu ya kwamba, man ankara, yule atakayepinga, imamata ahadin, uongozi wa yoyote, minal aimma, katika wale maimamu, akasema bwana huyu si kiongozi, wajahada, na akapinga, ma aujabahu Allahu, yale yaliyofaradhishwa na Allah. Ittafaqat al-imamiyya, wamekubaliana mashia wote. Hiyo ni itifaki yao, hiyo ni itifaki yao, mashia wote wamekubaliana. Man ankara imamata ahad, yoyote atakayepinga uimamu wa yoyote, min al-a'immati, katika maimamu, wajahada, na akapinga ma yale ambayo aujabahu Allahu. Neno jahada leo ukiandika tafsiri wewe hifadhi yako ni mbovu na wewe hadithi zako hazikubaliki. Tuko pamoja? Neno jahada tushalipita huko nyuma, hii nakumbuka itakuwa ni mara ya tatu mara ya nne. Asema wajahada, na akapinga ma aujabahu Allahu ta'ala, kile alichofaradhisha Allah mtukufu, lahu, kwake yeye. Kwake nani? Kiongozi. Nani? Kiongozi. Yaani huyu shekhe huyu Majlisi asema mashia wote wamekubaliana kuwa anayepinga uimamu wa yoyote katika wale maimamu 12 au akapinga yale ambayo Allah ameyafaradhisha kwa huyu imamu kwamba lazima afanyiwe, si ndivyo? Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo lazima tumfanyie, lazima Rasulullah anapotajwa lazima umswalie sallallahu alaihi wasallam. Usipomswalia wapata dhambi, na wewe utakuwa si bora kuliko sufi. Maana masufi wanamswalia sana nani? Mtume kuliko haya. Kwa hiyo wajahada, na akapinga ma aujabahu Allahu ta'ala lahu, yale ambayo Allah ameyafaradhisha kwa huyu imamu, min fardhi taa, kutokana na ulazima wa kumtii. Min fardhi at-taa, kutokana na ule ulazima wa kumtii. Wewe ukaacha kumtii jambo ambalo Allah amefaradhisha, lazima umtii huyu imamu wa Kishia. Fahuwa kafirun, basi mtu huyu ni kafiri, dhalun, amepotea. Fahuwa kafirun, kwanza ni kafiri. Ukishasema ni kafiri, maana yake huyu amepotea, tu pamoja, lakini anatilia mkazo dhalun, huyo amepotea. Mustahiqun alkhuluda, huyo anastahiki kudumu finnari, katika moto. Huyo anastahiki kudumu katika moto, maadamu tu hujaamini kama wale maimamu 12 ni maimamu kweli kweli. Sisi tunaamini watu wa sunna kwamba wale ni ahlu baiti, tu pamoja. Tuna wale maimamu 12 na si wote, kwa sababu wa 12 ulama wasema hayupo. Tumeelewana, hayupo huyo baba yake anenasibishwa huyu imamu wa 12, wanasema hakuzaa. Lakini tukikadiria kwamba ndio ni 12, basi wote ni ahlu baiti. Kuwa ahlu baiti si kwa maana basi wewe ndio imamu wa Waislamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa hakuainisha moja kwa moja kiongozi awe fulani, lakini maswahaba walifanya jitihada wakakubaliana kuwa kiongozi atakuwa nani? Ni Abu Bakar, akawa ndio imamu wa Waislamu. Waqala al-Khumaini, na akasema al-Khumaini, wal akhbaru, na habari zilizokuja, fi hadha al-mawdhu'i, katika maudhui hii. Maudhui ipi? Ya nini? Nasikia mnunguniko tu. Maudhui ya nini? Tunazungumza maudhui gani hapo? Babu tohara.
Maudhui ya kuwapinga maimamu
Kuwapinga maimamu. Na habari katika maudhui hii, wa bihadha almadhmuni, na hii maana tunaoieleza hapa. Almadhmuni maana yake ni maana. Habari zilizokuja fi hadha almaudhui, Zinazoeleza maudhui hii, wa bihadha almadhmuni, na zinazoeleza hii maana tunayoikusudia hapa ya uongozi, kathiratun, habari hizo ni nyingi. Wayustafadu, na hupatikanwa faida, wayustafadu, na hupatikanwa faida min majmu'iha, kwa mkusanyiko wake zile habari tunapata faida. Huyu shekhe asema tunapata faida min majmu'iha, kwa mkusanyiko wake hizo habari, anna wilayata, hakika uongozi uimamu, ahli albaiti wa ahlu albaiti, wilaya, kuamini kuwa Ali ni imamu. Hili suala la kuamini huu uongozi, anna wilayata, na ndio maana wenyewe wanaamini kwamba kuna sura inaitwa Suratul Wilaya iliondoshwa, sura inayozungumzia uongozi tu, masuni wakaja wakaiondosha. Sasa asema anna wilayata ahli albaiti, kuamini uongozi wa ahlu baiti, shartun, ni sharti fi qabuli al-a'mali, kukubaliwa matendo inda Allahi, mbele ya Allah. Ni sharti ya kukubalika nini? Matendo yako, swala zako zikubalike, sijui zaka, sijui nini, ni sharti ufanye nini? Uamini wilayata ahli albaiti. Tofauti na hivyo, wewe huna swala wala huna jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile tunavyosema kwamba ili mtu awe Muislamu ni sharti atamke nini? Waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Kwa hiyo wao sharti kwao ili ibada zako zikubalike lazima uamini uongozi wa uimamu wa ahlu baiti. Bal huwa shartun fi qabuli al-imani, bali pia ni sharti la kukubaliwa imani yako ya kumwamini Allah wa nabii, na kumwamini mtume al-akram aliyekuwa mkarimu sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Khomeini. Maneno ya nani? Khomeini, rais wa kwanza wa Irani. Sio miaka mingi sana. Sasa hivi kuna mwingine anaitwa Khomeini, sijui Khomeini, lakini kuna wa kwanza huyu aliyefanya mapinduzi anaitwa Al-Khomeini, rais wa kwanza wa dola ya Kishia Irani. Ndio anatoa maelezo haya. Wa min ajli aqidati rawafid, na kwa sababu ya itikadi hii ya Kishia, fil imamati, katika uongozi, wa fil aimma, na kwa nani? Na kwa maimamu wao, wa ismatihim, na nini? Kukingwa kwao. Tushaeleza nini maana ya isma. Ukiandika tafsiri, hifdhuka sayyi, hadithuka la yuqbalu, hadithuka mardudun. Neno isma takallamna anha fi durusi almadhiya, tulieleza nini maana ya isma.
Kukingwa, kuhifadhiwa.
Kukingwa na kukosea ndio maana ya isma. Kwa hiyo itikadi hii ya Mashia kuhusu al-imama wa fil aimma, na kuwahusu wale maimamu wao, na kuhusu isma, kuhifadhiwa maimamu wao, kwa hizi itikadi zao tatu, kafaru ahla sunna, wakawakufurisha watu wa sunna, wakawakufurisha watu wa sunna. Wastabahu dimaahum, na wakahalalisha damu zao, wa amwalahum, na mali zao. Ile hadithi ila bihaqi lislam, wao wanaifanyia kazi kwa watu wa sunna. Sadisan, jambo la sita ambalo wako nalo Mashia, ashiatu yukaffiruna ahla sunna, Mashia wanawakufurisha watu wa sunna. Ashia yukaffiruna, wanawakufurisha ahla sunna, watu wa sunna. Wayataqiduna, na wanaitakidi hilla dimaihim, Uhalali wa damu zao. Wanaamini kwamba damu za watu wa sunna, za mansari sunna nini? Ni halali. Wa amwalihim, na mali zao. Qala Husainun al-Musawi, anasema al-Husain al-Musawi. Sasa huyu ndio ule shekhe aliandika kile kitabu Lillahi thumma litarikh, anaitwa Husain al-Musawi. Huyu shekhe alikuwa ni Shia, lakini baadaye akajirudi na akaandika kitabu akieleza itikadi za Mashia. Wa huwa na yeye min ulamai Najafi, alikuwa ni katika ulamau Najaf. An-Najaf ni ismu makani. Asema kwenye kitabu hicho ambacho kinaitwa Lillahi thumma litarikh, asema indama nutali'u kutubana, pale tunapoangalia vitabu vyetu, indama, pale ambapo nutali'u, tunapoangalia kutubana, vitabu vyetu, almu'tabara, vinavyozingatiwa. Indama nutali, pale tunapotazama kutubana almu'tabara, vitabu vyetu vinavyozingatiwa, wa aqwala fuqahaina, na kauli za ulama wetu wa fiqhi. Fuqaha ni ulama wa nini? Wa fiqh, wanaitwa fuqaha. Wa mujtahidina, na wale mujtahidina wetu, tunapoangalia kauli zao, najidu, tunakuta anna al-aduwa alwahida, adui pekee, anna al-aduwa alwahida, adui pekee lishiati wa mashia, hum ahlu sunna, ni watu wa sunna. Ndio adui pekee wa mashia, ni mtu wa sunna. Mashia hawana ugomvi na matablighi, mashia hawana ugomvi na watu wa maulidi, wala hawana ugomvi sijui na maibadhi. Ugomvi wao mkubwa ni kati yao na watu wa sunna basi, sababu masufi wao mashia ndugu zao, kwenye maulidi wapo. Kuna maulidi yaliyofanyika, nakumbuka ilikuwa kama 2018 hivi, maulidi ya kitaifa yaliyofanyika Dar es Salaam. Baadaye shekhe wa mkoa akasimama akasema, tunasikia mashia wanawatukana maswahaba, na shekhe wa kishia alikuwepo pale, akasema jamani, leo tuko na shekhe wa kishia hapa, acha tumuite atuthibitishe ni kweli. Yule shekhe akaenda pale, alipofika akasema, sisi hatuwatukani, bali sisi kwetu ni watu wazuri tu, ni watu wazuri, lakini imamu wetu wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib. Hii inaitwa taqiya. Ingia kwenye YouTube andika maneno ya Sheikh wa Kishia Jalala, utaletewa hayo maneno yake. Yeye anasema kwamba hawa kina Abubakar kwetu ni watu wazuri tu, wala hatuwatukani. Haya maneno akiyazungumza hivi utaona ni kweli, lakini wewe uambie njoo kwenye vitabu huku tuangalie, ndio utawajua mashia. Na ndio maana msingi wao mkubwa mashia ni taqiya, unafiki. Anavyojionyesha hivi ni tofauti na vile anavyoitakidi. Kwa hiyo adui yao mkubwa hawa mashia ni watu wa sunna. Walidhan, na kwa ajili hiyo waswafuhum, wakawasifu, wakawaita, waswafuhum, wakawasifu biauswafin, kwa sifa mbalimbali, wakawasifu kwa sifa mbalimbali. Wasammauhum biasma'in, na wakawaita kwa majina mbalimbali. Wasammauhum biasma'in, na wakawaita kwa majina mbalimbali. Fasammauhum, wakawaita al-amma, yani mashia wakawaita watu wa sunna ni al-amma. Al-amma manake mukhalifina, yani mijitu iliyokwenda kinyume, haiwapendi ahlu baiti.
Wapingaji ya muama. Wasammauhum, lakini wakawaita vile vile annawasib, wakawaita ni annawasib, manake wanaowachukia ahlu baiti. Annawasib ni watu wanaowachukia ahlu baiti. Wama zala li'tiqadu, na haikuacha hii itikadi inda maashiri shia, kwa mkusanyiko wa mashia. Wama zala li'tiqadu, na haikuacha hii itikadi ya kuwasifu watu wa sunna kwa majina mabaya mabaya. Hii itikadi haikuacha inda maashiri ashia, kwa mkusanyiko wa mashia. Hawakuacha mashia kuwaitakidi watu wa sunna kwa sifa mbovu mbovu. Lakini pia katika moja itikadi, anna likulli fardin, mashia hawakuacha kuitakidi pia anna likulli fardin, hakika ana kila mmoja. Anna likulli fardin, ana kila mmoja, min ahli sunna, katika watu wa sunna, dhailan, yuko na mkia, fi duburihi, katika makalio yake. Anna likulli fardin, hakika ana kila mmoja, min ahli sunna, katika watu wa sunna, dhailan, yuko na nini? Na mkia, fi duburihi, katika makalio yake. Hii ni itikadi ya mashia, wanaamini hivyo, kila msuni ana mkia. Kwa kama ni mkia wa ng'ombe, kama ni mkia wa nini, lakini kila msuni uko na mkia. Huyu shekhe anatoboa siri ambazo zipo kwenye vitabu vya Kishia. Asema wa idha shatama ahaduhum, na pindi anapomtukana mmoja wao. Wa idha shatama, na pindi anapomtusi ahaduhum, mmoja wao, katika nani? Katika mashia, yani mshia anapotaka kumtukana mwenzake. Wa idha shatama ahaduhum, na pindi anapomtukana mmoja wao al-akhara, mwenzake, wa arada, na akataka, an yughlidha lahu, kumchukiza. Wa arada, na akataka, an yughlidha lahu, amchukize, fi shatimati, katika matusi. Akitaka kumchukiza mwenzake katika kumtukana ili akasirike sana. Qala lahu, anamwambia, adhmu sunniyin, mfupa wa msuni, fi qabri abika, upo katika kaburi la baba yako. Adhmu sunniyin, mfupa wa msuni, fi qabri abika, upo katika kaburi la babako. Yani tusi hili ukimtukana Shia basi umemkera kweli kweli, wallahi umemkera. Yani mfupa wa msuni upo kwenye kaburi la nani? La baba yangu. Kwa nini? Asema wadhalika, na hilo linajasati sunniyi, kwa sababu wanaamini kwamba msuni ni mtu najisi kama vile nguruwe. Fi nadharihim, kwa mtazamo wao. Linajasati as-sunni, wanaona kwamba msuni ni mtu najisi. Fi nadharihim, kwa mtazamo wao. Ila darajatin, wamekwenda mbali zaidi, annahu, hakika huyo msuni, ila daraja, wamekwenda mbali, annahu, hakika msuni, law ightasala, lau ataoga, alfa marra, mara 1000, lama tahura, hawezi kutoharika. Hata aoge mara 1000, lama tahura, hawezi kutoharika. Walama dhahabat anhu, na isingemuondokea yeye najasatuhu, ile najisi yake aliyokuwa nayo. Walama dhahabat, na isingemuondokea anhu yeye najasatuhu, ile najisi yake.
Haya ndiyo maneno na ndiyo itikadi wanayoiamini mashia kuhusu sisi watu wa sunna, kwamba sisi ni najisi. Sisi ni nini? Ni najisi. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi mifupa yetu ni matusi kwa mashia. Mtu akitaka kumtukana mwenzake ataje nini? Mfupa wa msuni, kwamba upo kwenye kaburi la mzee wako. Basi hapo unakuwa umemkera Shia, umemgusa pasipoguswa. Washiatu, na mashia, yulaqabuna, wanawaita ahla sunna, watu wa sunna, bil'amma, wanawaita kwamba hawa ni al'amma, wa binnawasibi wa binnasiba. Hayo yote maana yake tushaeleza. Annawasibu annasiba maana yake ni moja. Qala Muhsinul Amin, anasema Muhsinul Amin, al-khassatu, neno al-khassa, wa hadha laqabun, hii ni laqabu, yutliquhu, wanaitumia ashabuna, watu wetu mashia, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Yani mashia wao wanajiita nini? Al-khassa, yani wao ni watu maalum wanaowapenda ahlu baiti, wakajiita al-khassa. Kasema al-khassa hii ni laqabu yutliquhu ashabuna, wanaitumia watu wetu, ala anfusihim, juu ya nafsi zao, muqabila al-amma, ikiwa ni badali ya neno amma, muqabila ikiwa ni badali ya nini? Ya amma. Alladhina, ambao ni wale ambao yusammauna, wanaoitwa bi ahli sunnati wal jamaa. Al-amma alladhina ni wale ambao yusammauna, wanaoitwa bi ahli sunnati wal jamaa. Naam, umeeleweka hapo? Bado wapi? Al-amma tumesema kina nani? Watu wa sunna, alladhina yusammauna, wanaoitwa bi ahli sunnati wal jamaa. Naam, hayo ni maelezo ya. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba watu wa sunna wanawaita al-amma, wao wakaamua kujiita al-khassa, kuwa sisi ndio vipenzi wa ahlu baiti. Waqala Tijani, na akasema huyu At-Tijani, wa ba'da hadha al-ardhi, na baada ya kuweka al-ardhi ni kuhudhurisha kitu. Wa ba'da hadha al-ardhi, na baada ya huku kuhudhurisha hii maudhui, yatabayanu lana, inabainika kwetu, biwuduhin, kwa wazi kabisa. Yatabayanu lana, inabainika kwetu, biwuduhin, kwa wazi, anna an-nawasiba, hakika an-nawasib, alladhina, ni wale ambao adau aliya, wanaomfanyia uadui Ali, wanaomchukia Ali. Anna an-nawasiba alladhina, ni wale ambao adau aliyan, wanaomchukia Ali, waharabu, na wakawapiga vita ahla albaiti, watu wa nyumba ya Mtume. Waharabu, na wakawapiga vita ahla albaiti, watu wa nyumba ya nani? Ya Mtume. Humu alladhina, ndio wale ambao sammau anfusahum, wanaoziita nafsi zao bi ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo wao mashia wanaamini kwamba sisi ndio tunawachukia ahlu baiti. Humu alladhina, ndio wale ambao sammau anfusahum, wameziita nafsi zao bi ahli sunnati wal jamaa. Waqala Hasan ibn Ali Usfuri, na anasema Hasan ibn Ali Usfuri al-Bahrani, asema bal akhbaruhum, bali habari zao, bali habari zao, Yani habari za mashia, habari za maimamu, akhbaruhum, habari za nani? Za wale maimamu wa kishia 12 alayhimu salatu wassalam. Tunadi, zinatangaza, bi anna an-nasiba, kwamba an-nasibu huwa ma yuqalu lahu, ni yule anayeitwa indahum, kwa wao, sunnia, nani? Msuni. Nuhadhir indama nakunu fil majalis hadhihi aljawalat, hadhihi hizi simu hizi tu jaribu kupunguza sauti, sawa. Bal akhbaruhum, bal habari zao, alayhim salatu wassalam, tunadi, zinatangaza, bi anna an-nasiba, kwamba an-nasib huwa ma yuqalu lahu, ni yule anayeitwa indahum, kwao, sunniyan. Anaitwa nani? Sunni. Ni yule ambaye yuqalu lahu, anayeitwa indahum, kwa hao maimamu anaitwa kwamba nani? Ni msuni. Lakini habari zao zinasema kwamba huyu ndio nani? An-nasib. Qala Husainu al-Musawi, anasema Husainu al-Musawi, hukmu Shia, hukumu ya mashia, hukumu wanayoitoa mashia, fi ahli sunna, kwa watu wa sunna, yatalakhasu, inajikusanya hukumu yao, bima yaati, kwa haya yafuatayo. Msimamo wa mashia katika kuwahukumu watu wa sunna, msimamo wao unajikusanya katika haya yafuatayo. Annahum, hakika wao, ay ahla sunna, hakika watu wa sunna kwa mashia, kufarun, ni watu makafiri, anjasun, ni watu najisi, sharrun, ni watu wabaya, min alyahudi, kuliko mayahudi, wanaswara, na manaswara. Msimamo wa mashia wakiwaona watu wa sunna kwamba ni makafiri, ni anjasu, ni watu najisi, ni watu wabaya kuliko mayahudi na manaswara. Lakini si hivyo tu, auladu baghaya, ni watoto wa makahaba. Yani wanaamini kwamba watu wa sunna wote ni watoto wa nje ya ndoa. Auladu baghaya, ni watoto wa makahaba. Huo ndio msimamo wa mashia. Yajibu katluhum, ni wajibu kuwaua, wa akhdhu amwalihim, na kuchukua nini? Mali zao. La yumkinu, haiwezekani, la yumkinu, haiwezekani, iltiqa'u ma'ahum, kukutana nao, fi shay'in, katika kitu chochote. Yani maisha wanasema sisi hatuwezi kuwa na masuni tukawa kitu kimoja, tukakutana katika jambo moja tukawa kitu kimoja, haiwezekani. La fi rabbi, sio kwa Mungu, wala fi nabiyin, wala si kwa mtume, wala fi imamin, wala kwa imamu. Wako na Mungu wao na mtume wao na imamu wao. Hatuwezi iltiqau, kukusanyika na masuni tukawa kitu hiki kimoja katika jambo fulani. Hatuwezi kuwa kitu kimoja fi rabbin, kwa Mungu, wala fi nabiyin, wala kwa mtume, wala fi imamin, wala kwa imamu. Kwa hiyo Mungu tunayemwamini sisi sio Mungu anayemwamini mashia. Mtume tunayemfuata sisi sio mtume anayefuatwa na mashia. Wala yajuzu, wala haijuzu, muwafaqatuhum, kuwafikiana na mashia, kuwafikiana na masuni, fi qaulin au amalin, katika kauli au kitendo. Wakifanya hivyo, wafanya hivyo basi. Yeye akisema tuoe, ndoa ni halali, we kazini, kwa sababu ukioa utakuwa umeafikiana nani? Na msuni. Na ndio maana wao wanajuzisha ndoa za muta ikiwa ni mukabili ya ndoa sahihi, kwamba tukisema kwamba tuwafikiane nao katika nikahi itakuwa bado sina masuni tuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tuna ndoa nikahu sahihi, lakini wao wako na nini? Na muta, ambayo muta sio kama nini, sio ndoa sahihi ambayo inazingatiwa kisheria.
Kwa hiyo asema haijuzu kuwafikiana nao katika kauli wala matendo. Wayajibu la'nuhum, na ni wajibu kuwalani masuni, washatmuhum, na kuwatukana wazi wazi, na kuwatukana masuni. Ndio maana wanatuita auladu baghaya, anjasun, kufarun, sharrun min alyahudi wan naswara. Yani kwenye ushia sijui nani aliyebakia, lakini wametoa, yani kwenye Uislamu wametoa watu wote kuanzia mtume, sio mtume, kuanzia Allah mwenyewe wamemtoa kwamba Allah sio Allah. Na ukija kusoma kwenye vitabu utagundua hayo. Wao wana Mungu wao wanamwamini, wao wana Mungu wao wanamwamini, sio huyo Allah unamjua wewe. Wao wana Mungu wao, wako na mtume wao, wako na maimamu wao. Ndio maana tukasema kwamba hawa tulisoma kule mwanzo kuwa itikadi za mashia zimechukuliwa katika mamila, mara zimetoka kwenye umajusi, mara zimetoka kwenye uyahudi, mara zimetoka kwenye unaswara. Kwa hiyo anasema ni wajibu hawa kuwalaani na kuwatukana, wabidhati, na hasa hasa aljilul awwal, kile kizazi cha kwanza kile ndiyo kinachotakiwa kulaaniwa usiku na mchana. Wabidhati, na kwa dhati kabisa, aljilul awwalu, kile kizazi cha mwanzo. Ulaika, wale ambao, alladhina, ulaika alladhina, wale ambao athna Allahu ta'ala, Allah aliwasifu alaihim fil Qur'an, wale ambao Allah aliwasifu katika Qur'ani, wale wanasema tuanza na wale, yani tusianze kuwatukana wa masuni wa sasa, tunaanza aljilul awwal, kile kizazi cha mwanzo, wale ambao athna Allahu ta'ala alaihim, Allah aliwasifu fil Qur'ani alkarim. Kimtaja Abubakari laanatullahi alayhi, kimtaja Umar laanatullahi alayhi. Na ndio maana shahada ya mashia ukitaka uwe Shia lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ashhadu anna Abubakarin wa Umara wa Aisha wa Hafsa fi nnari. Uitakidi na ninashuhudilia kuwa Abubakar na Umar na Aisha ambaye ni mtoto wa Abubakar na Hafsa binti wa Umar, wote hawa ni wapi? Motoni. Hapo umekuwa ni Shia mukhlisan lillah, umekuwa ni mtu wa tauhid muwahidan. Umeelewana? Ukiwa umetamka hii shahada kwa mashia. Walladhina waqafu ma'a nabi, ambao walisimama na mtume. Walladhina, na ambao kwamba waqafu, walisimama ma'a nabi, pamoja na mtume, fi kulli almaariki, katika kila vita, allati, vita ambavyo khadhaha, alivyoshiriki mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'al kuffari, pamoja na makafiri. Fi kulli almaarik, walioshiriki na mtume katika kila vita, allati, vita ambavyo khadhaha, alivyoshiriki mtume, ma'al kufari, pamoja na makafiri. Nasallallahu salam, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Imam, ulaika alladhina.
Nawasib, tumesema nawasib ni.